Tanzania forward and also steered the East African Community to closer integration. On the continental stage, the late President Magufuli was a champion of Pan-Africanism. In the passing on of President Magufuli, I have lost a friend, a colleague, and a visionary ally, whom I worked closely, particularly on our commitment to forge lasting bonds between Kenya and Tanzania. In honor of the life of His Excellency the late John Pombe Magufuli, and in recognition of his strong legacy, and in solidarity with our brothers and sisters in the United Republic of Tanzania, wider East African Community, and the whole of Africa, who are in deep mourning following the loss of an outstanding son of Africa. Therefore, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya, things and public grounds, and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya, and at all Kenya's diplomatic missions abroad, from today, Thursday, the 18th of March, 20, safari yake ya kirasmi mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake, na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania.